Ebana, mambo vipi? Ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana katika chimbo letu la wajanja, nalo ni Ga Power TV, huku kilanja wa wajanja nikiwa tayari niko on duty kukupa kile ambacho wewe unastahili kukifahamu muda huu. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, na uweze kutoa comments mbalimbali, kushare pamoja na kusubscribe pale YouTube, kubonyeza alama ya notification itakuwa ni wajibu wako ili uweze kupata updates zote na kila kitu ambacho kinakuwa posted katika account ya Ga Power TV, basi wewe utakuwa umeweza kukipata. Leo nimekuja na mpya, na mpya yenyewe ni hii hapa. Basi kama utakuwa unajua kuhusu hii mpya, basi nitakukumbusha, maana ni kipindi kikubwa kidogo kimeweza kupita nyuma, utakuwa umeweza kusahau, lakini kama hujui basi utaichukua hii hapa kutoka kwangu. E bana, leo baba wa kambo wa marehemu rapa Tupac aitwaye Dr. Mutulu Shakur ameachiwa huru kutoka jela leo baada ya kufungwa takriban miaka 36. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, inaonekana kwamba Dr. Mutulu Shakur aliweza kushtakiwa kwa kukiuka sheria inayopambana na rushwa RICO pamoja na wizi wa benki akitumia silaha iliyopelekea vifo vya maafisa wawili pamoja na mlinzi mmoja aliyekuwa na silaha. Unajua, ukiongelea katika historia nzima ya muziki wa hip hop huwezi ukashindwa kulisikia au kulitaja jina la msanii Tupac. Sasa ngoja nikupe history ndogo kabisa au fupi kuhusu Tupac. Tupac jina lake halisi ambalo aliweza kupewa na wazazi wake alikuwa anaitwa Tupac Amaru Shakur, ambapo alifahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Tupac. Mara nyingi aliweza kuitwa pia Makaveli. Kwa kipindi cha usanii wake alijulikana kwa jina la Tupac au Makaveli. Tupac Makaveli alizaliwa mnamo tarehe 16 Juni 1971 na ilipotimia tarehe 13 Septemba 1996 alipoteza maisha. Tupac alikuwa ni mwigizaji, alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, alikuwa ni mwanamuziki, lakini alikuwa ni maarufu zaidi katika muziki wa hip hop, ambapo katika muziki wake wa hip hop aliweza kutamba na nyimbo zake tofauti tofauti kama Hit Me Up, Dear Mama, Only God Can Judge Me, Life Goes On na nyingine nyingi sana. Lakini sio hivyo tu, pia Tupac alikuwa ni muigizaji wa filamu mbalimbali, ambapo aliweza kuigiza filamu mbalimbali ikiwemo Poetic Justice akiwa na Janet Jackson pamoja na movie ya Above the Rim. Lakini kitu cha kukumbuka pekee kutoka kwa msanii Tupac Makaveli ilikuwa ni inakadiriwa mpaka hivi leo Tupac aliweza kuuza zaidi ya nakala milioni 70 za albamu zake zote ambazo aliwahi kuweza kuzifanya. Tupac aliweza kufariki au aliaga dunia baada ya kupigwa risasi kipindi hicho miaka ya 1996 na alifariki akiwa na miaka 25. Sasa swali ni moja, je, unahitaji kujua zaidi kuhusu historia ya msanii Tupac, msanii wa hip hop kutoka USA? Lakini kama unafahamu au unataka kujua zaidi, basi dondosha comment zako hapa. Comment zikiwa nyingi sana na like zikiwa nyingi sana, mimi nakwenda kuchimba zaidi historia ya msanii Tupac na nitakuletea hapa hapa Ga Power TV. Utapata kujua Tupac ni nani, kwa nini anakumbukwa katika historia ya mziki mzima kutoka USA na mziki mzima wa hip hop, kwa nini Tupac, kwa nini Tupac, kwa nini Tupac, utakwenda kukijua hapa hapa. Kwa ukidondosha comment yako hapo, mimi nitakwenda kuchimba zaidi historia na taarifa zaidi kumuhusu msanii Tupac. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo.